Star Times, mrushaji rasmi wa michuano ya Euro 2020.
Mambo vipi kaka?
Safi kwema.
Bwana, leo mmemwaga mchezaji wenu Haruna Niyonzima. Labda kwa upande wako unamzungumziaje Haruna?
Haruna, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tumefika hatua hii ya kumwaga Haruna Niyonzima. Cha muhimu tumempoteza mchezaji ambaye alikuwa ni kiunganishi kati ya wachezaji na viongozi. Cha pili alikuwa ni mchezaji ambaye ana talent kubwa sana. Yaani ni mchezaji ambaye alikuwa na kipaji ambacho hakifichiki, kila mtu amekiona katika nchi yetu hii.
Okay, wewe ni mchezaji pekee ambaye ndio umecheza naye kwa muda mrefu. Ni nini special Haruna Niyonzima alikuwa nacho kwenye kikosi hiki cha Yanga ambacho ni kipya?
Kitu alichokuwa nacho Haruna ni talent yake aliyokuwa anaiofa timu. Alafu pili, vitu alivyokuwa navyo zaidi vilikuwa vinatubeba sisi. Ni mchezaji alikuwa anaweza kuamua mechi. Yes.
Baada ya kuondoka sasa, ni kipi ambacho kama wachezaji mnabaki nacho kutoka kwake?
Ni uongozi, tumejifunza uongozi kutoka kwake, tumejifunza kuungana sisi kama wachezaji, pia kuheshimiana, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye tunamheshimu naye alikuwa anatuheshimu. Hayo ndio mambo ambayo tunabakia nayo ambayo alikuwa nayo Haruna Niyonzima.